Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, ambaye leo tena akaweza kutujuza ujumbe mwingine ambao tumeona ni bora tukashare sisi na wewe, unajua zile na Tanasha bwana kila siku aishi wingi wa matukio, na Tanasha bwana sasa hivi ameweza kutoa siri ya urembo, kwa nini kila siku anazidi kupendeza.
Yeah.
Unajua kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kila siku kwamba Tanasha, si kwamba labda Tanasha ametoa siri ya urembo, kwa nini amezidi kupendeza, labda kawa mweupe sana au kawa mfupi sana au kawa sijui nini ukahisi ni mavipodozi.
Yeah.
Hapana, why sasa hivi amependeza, anazidi kuwa mnene, anang'ara nini fresh. Unajua kuna watu ambao walianza kusema kwamba Tanasha bwana ameanza kupendeza. Hata mimi nilikuwa ni mmoja wapo ambaye nilisema kwamba Tanasha bwana akaanza kupendeza kwa sababu kwa Diamond Platnumz alikuwa ananyonyesha, mtoto alikuwa bado ni mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo alipoenda Kenya kidogo asili yuko free nini, mtoto kakua kidogo, mambo ya kunyonyesha nyonyesha kila wakati hana tena.
Hayapo.
Mdada mmoja nikaona amepita kwenye comment kule akaniambia kwamba wewe uliyesema Tanasha alikuwa ananenepa, anakonda kwa sababu ya kunyonyesha, hujafanya uchunguzi. Anasema yeye bwana, anasema mimi nishagawahi kuzaa na mimi na sijui na nzao mbili na uwaga na nenepa kwa sababu na time ya kukaa tu, sina time ya kwenda kuzuruzura, nakula na kunywa, nimekaa kwa wai ni konde. Lakini nikasema kwamba pale kwa Tanasha si kwamba yeye alikuwa hali wala si kwamba alikuwa hanywi wala si kwamba alikuwa hana time ya kurelax, lakini tukumbuke Tanasha alikuwa studio kila siku.
Sometimes hata fly ile mimi na
Achana na furaha. Yaani Mama Dangote mwenyewe alikuwa anasema kwamba Tanasha anashinda sana studio, yuko na yule mtoto anaenda kufanya kazi usiku kucha, lakini yupo studio. Kwani gere wametoa sema to Tanasha yuko kwa Mondi na ameshazaa, ananyonyesha, maana yake ameshoot, alikuwa anaenda anashoot nini hawalali usiku kucha, yuko busy, lakini bado ananyonyesha.
uko busy.
Utanenepa kweli hapo?
Hapo huwezi.
Huwezi kunenepa, huwezi kunenepa hata siku moja.
Kweli.
Unaona? Lakini vile vile Tanasha alikuwa na matukio kama yote.
Yeah.
Diamond anampiga matukio mtoto wa watu, lazima akonde.
Lazima ukonde. Oh, hiyo uone hata furaha, labda jamaa hata haingii kulala ndani kwako na yuko busy kule sebleni.
Uone furaha.
Wewe unajisikiaje sasa? Kwa hiyo unamwambia uje kulala, wewe lala. Kwani kitanda ukioni? Vitu kama yani lazima uishi bila amani. Sometimes unajua yani kukosa furaha ndio maana kinasababishaga mtu unaweza kukonda.
Unaweza kukonda.
Ndio maana yani hata wale wanaambiwa kabla mtu huja, wale ambao wanaambiwa wana magonjwa ya HIV nini, wasababu mawazo ndio yanakuonesha baada ya kujua kwamba mimi ni mwasilika.
Lakini kama una mawazo wala.
Ya huwezi kukonda.
Yaani fresh kabisa yani, unaona?
Fresh maisha yanaendelea.
Sasa Tanasha bwana leo tena akaweza tena kuibuka na akaposti moja kati ya video ambayo kwa kweli imeacha maswali kwa watu wengi sana. Unajua watu wanasema, ai se kumbe ndio maana Tanasha ananenepa. Kumbe ndio maana unajua zile. Kuna wengine wanatumia madawa manini, lakini yeye Tanasha anatumia muda wake mwingi kutandika manyama tu. Piga nyama, piga party nini, amtandika mashampeni manini manini, una vinywaji fulani vyenye afya.
Party. Pombe. Yeah. Yeah, sio unalewa mpaka
Unajua kuna wengine ambao hata kuchoma nyama kwao ni kasheshe.
Sheshe, yani mtu kuchoma nyama ni, yani hata kama ana hela anajibana bana, lakini nikwambia hivi Tanasha yeye anakwambia ana maintain kwa sababu anakula vizuri. Ana yani anakunywa, sio
Sasa ukiangalia kama hiyo video manyama kama yote chwa chwa.
chinja si tembo mzima huyo. Anaweza kama mchinja hata tembo. Ametoa hata tembo mzima au ngamia. Hatari sana.
Unaona hapo manyama tu chwa, Tanasha kelele kama zote.
Nyama tu. Maana mbuzi haitoshi kwa wale watu walioko pale, maana ni wengi sana, afu wanakula manyama, kila mtu amejazwa kwenye plate.
Kweli.
Kwa maana yake ukuta wametoa hata ngamia mzima kutoka kule jangwani. Yeah.
Kwa hiyo mtu bwana utakiwa ule.
Of course.
Usimuone Tanasha hapo hivi kawa na mpaja mkubwa nini, watu mnafurahi. Ya bwana Tanasha mpaja mkubwa. Mrembo bwana Tanasha.
Na jimo la kula sivyo wanatoa macho kwa sababu ya kuna watu wanagalamia kula, wanashusha ng'ombe mzima wanakula, mtoto yule ananenepa. Kama mwenyewe walikuwa wanambania bania anakula si chips kiepe, chips si nyama ngapi si wanakula
Kwamba kuna uni wanashusha. Unajua Tanasha anasema kwamba kwenye DM yake waga pamejaa.
Watu wengi sana.
Kwa hiyo Diamond manake kama alikuwa atoi mang'ombe nini, watu wakanali Tanasha akaburudika kule.
Kuna wale wakina nani, wale wakina Castro Africa wale, kuna Jamal Gaddafi.
Castro, anaitwa Castro Africa, Jamal Gaddafi.
Jamani Gaddafi, kuna yule na nani yule mwingine, yaani kuna wengi ambao kidogo wapo wamemzunguka.
Kweli.
Watu wana pesa zao.
Watu wana pesa zao.
Wana pesa zao, kwa lazima wanamsupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukimwambia weekend bana, juma ngapi tunakutana?
Kweli.
Ah, weekend bana sitakuwa busy, basi tukutane Jumatatu. Jumatatu tunaenda kuliamsha wapi sasa? Tunachinja. Ni mnachinja ni mbuzi, mbuzi haitoshi. Ng'ombe inaweza katosha, lakini tupo ngapi kwa?
Tufanye tembo.
Basi leteni tembo mzima sasa, nashushwa tembo, atafuta kwenye msitu kule, mbuga za wanyama kule. Nachinja.
Pigwa risasi kule mtu
Nasikia tembo ni mtamu sana bana.
Ah bwana, tembo ni mtamu bwana.
Nasikia tembo ni mnyama ambaye
Lakini tusiseme kwa sababu mimi sijawahi kula, mimi wasije wakanikamata unajua.
Tembo analiwa. Kwa hata mheshimiwa siku zile alikuwa anafunguaga, ilikuwa ni hifadhi ya Burigi kule Chato, akasema kwamba bwana, mnajisikia kuwinda nyati nini, mnakuja mnatoa mnachukua kibali, mnawinda, mnaruhusiwa, mnaingia, mnachukua mmoja, mnaenda kula. Kwa maana yake wanaruhusiwa kwamba ni usiongea vile unaweza kukamatwa. Hapana bana. Usijiamini bana, sababu jiamini.
Unajua mambo Tanzania ni pana.
Sikae na mkono mrefu. Ni hatari sana ise.
Kwa hiyo hapa serikali inaweza kukusikia, nasema ah, huyu
Kumbe anakulaga tembo zetu.
maana tembo kila siku zinapungua nchini.
Ndio wanapungua.
Hapo wanasema nyama ya tembo ni tamu.
Hatari. Kwa anajua kinachoendelea. Of course tu Tanasha hapo anaweza kutuonyesha kwamba kinachoendelea kwake huwa ni
Alafu anaandika hapa, ameandika family.
Family, yani wanakula like a family, yani unajua bana ndo maisha ambayo kidogo wasivi, kwa sababu bado Kenya bado lockdown, kwa wakipata chance ya kukutana somewhere wana share, wanakunywa, wanakula manyama.
Alafu hapa sijui beach beach hapa nini?
Sio ndani, mimi kama vile hapo sio hoteli, naona kama vile hapo ndani.
Ukiangalia kama Swahili beach, yani maana Tanasha sasa hivi ameshakuwa mtu wa beach tu.
Sasa mtoto ameshakuwa sasa hivi.
Anakula upepo, kula kipupwe.
Ya maisha yanaendelea.
Star pesa inaingia.
Ya kweli sasa hivi anawashukuru sana mashabiki zake wamempokea.
Unajua hata kule Kenya nasikia Tanasha anapiga sana show kwenye hizi klabu mbalimbali, anapiga sana show.
Hatari.
Unaona? Piga sana show sana, anapiga sana show. Unaona Tanasha ana mashabiki bwana.
Ya,
So hata kwenye mitandao anavyomkubali.
wanamkubali sana kiukweli. Ila anachomshauri sasa hivi, mimi ninachomshauri Tanasha aishi kistar. Asitaki kuishi maisha yale ya yani kama sisi, yani aishi maisha ya kistar.
Loko loko.
Yeye sasa ni brand kubwa. Unajua mtu unavyojibrand ndio unavyozidi kupata thamani zaidi.
Kweli.
Watu wanakutamani kukuona hata unapokuja kutangaza show kwamba anatangaza show kwa watu wanakuja wengi.
Kweli.
Acha tabia kuwa anavaa maslipa yale anaenda si kununua maziwa.
Kama wanasema kwamba najisahau jamani.
Usijisahau, sasa usijisahau wewe ushakuwa mtu mwingine, una status nyingine kabisa. Kwa hiyo utakuwa uishi kisanii. Yaani kama umeamua kuwa msanii, ishi kisanii.
Na kweli ukimwangalia bwana Tanasha, unajua wewe unasema tu, lakini Tanasha anaishi kistar.
Sasa unacheki hapo, unajua mimi niliona ile clip ambayo aliweza kuposti, ameingia supermarket kununua sio kununua vinini, anatoka alafu anatoka nje anakuta watoto wamemjalia, unaona yupo noma sana, yani hajachukulia kama yani tunachukua kama vile wasanii.
Alafu amevaa mandala. Okay. Ndio maana Kalisa anasema kwamba wasanii msijisahau.
Usijisahau.
Kumbukeni, yani kumbukeni kwamba huyu ambaye unaenda kununua maziwa ni anataka kuone katika muonekano ambao ni wa kistar.
Ya, ajifundishe kupitia wewe. Unajua kuna watu wengine ukienda kule ukuta mtu kuanzia suruali mara za kina Mondi zimeandikwa sina Diamond mara tetema si vitu kama vile.
Kwamba ise cheki mwanangu amekuja.
Yaani kuna mtu unaenda kule mikoani kuna ukuta mtu anasema nataka suruali kama Diamond kwa sababu tu anamuona Diamond kavaa ile nguo wanatamani.
Yeah. Ni brandi.
Kwa yani brand tayari. Kwa maana yake msanii ukavaa kitu mtu akakipenda sema nataka nguo kama ya Tanasha. Nataka kitu kama cha Tanasha.
Kwa hiyo kama umpigilia ndara, nataka ndara kama za Tanasha.
Nataka unitengenezee yale makopo ya kichwani kama ya Tanasha, yale makopo anayowekaga kwenye wimbo wa Sawa. Kwa hiyo vitu kama vile. Kwa bana ni brand ya hivi nitakuwa aishi ki brand zaidi. Kama gari yake ina tinted basi hiyo na tinted. Kama yani kile kitu akibadilishe.
Anajifukia kabisa.
Yani akiingia pale supermarket kidogo hata na mlinzi kama anataka kwenda supermarket, wewe utakuwa mwana kidogo. Kwa sababu kuna watoto wanataka kushika hata sehemu ambayo haitaki ushikwe. Katanasha nimekashika mimi sehemu flame. Yaani wewe hujawahi kashika. Mimi nikashikaga na huku. Unaona kwa maana yake inakuwa so fresh.
Inakuwa so fresh, au sio? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.